Majonzi, vilio pamoja na huzuni vimeitanda nchi ya Tanzania, Afrika na dunia kiujumla, kwa sababu tumempoteza jemedali na mkombozi wa watu wengi sana, ikiwemo kina mama. Tunakumbuka vitu vingi vilitokea, watu wengi walisaidiwa kwenye mambo ya kudhulumiwa ardhi zao na vitu vingine, lakini mambo yakawekwa sawa pamoja na migogoro ya hapa na pale. Hii imewagusa watu wengi sana, ikiwemo ndugu zetu kutokea Kenya pale 254. Nakumbuka pia miezi kadhaa iliyopita, nafikiri si mwaka, ni miezi fulani imepita tangu Tanasha Donna alipokuwa amekuja hapa nchini Tanzania, na hicho kipindi Mheshimiwa Magufuli alikuwa akifanya majukumu yake mengi tofauti tofauti ambayo yalipelekea hata Wakenya kutamani kama angekuwa rais wao kutokea pale nchini Kenya. Naamini Tanasha Donna ni moja kati ya watu ama wasanii ambao walifaidi matunda ya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Ni wazi kwamba hata ndege ambazo Mheshimiwa Rais alizinunua hapa nchini Tanzania, Tanasha Donna pia amewahi kuzipanda na kufaidi matunda ya Mheshimiwa John Pombe. Sasa baada ya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, Mheshimiwa Rais kututoka, tumeguswa Watanzania wengi, lakini mpaka Kenya kwa ndugu zetu hawajabaki nyuma. Tanasha Donna amefunguka ni jinsi gani ambavyo alikuwa anavutiwa na utendaji kazi wa Mheshimiwa Rais Joseph John Pombe Magufuli. Na unakumbuka pia Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli alikuwa karibu sana na Diamond Platnumz, lakini pia na wasanii wengine, kwa sababu Harmonize pia aliwahi kupigiwa simu na mheshimiwa, lakini pia Diamond Platnumz tunakumbuka kipindi hicho ameenda Kigoma na alikuwa na Tanasha Donna. Tanasha pia alikuwa shahidi wa ile simu ambayo ilipigwa na Mheshimiwa Rais usiku ule, akiwapongeza kwa ile show aliyokuwa akiifanya, lakini pia burudani kiujumla, kwamba anafurahishwa na tasnia nzima ya muziki na vitu vingine kiujumla. Hapa anaizungumzia entertainment inavyokwenda. Basi naamini Tanasha Donna alivutiwa sana na ile kitu, hii ikampa motisha sana, kama ambavyo ndugu zetu kutokea Kenya mara kadhaa walifunguka jinsi ambavyo wanatamani kuwa na rais kama John Joseph Pombe Magufuli. Leo hii ametutoka, ni majonzi kwa kila mtu, lakini ikiwa siku za kuendelea kuaga mwili wake zinaendelea kwenda mbele, kwa wale ambao mnapata bahati ya kuona mwili wake, lakini pia kusogea kwenye viwanja vinavyohusika na kumwaga Mheshimiwa Rais, basi naamini mnatuwakilisha vyema sana. Tanasha Donna bwana, alichofunguka yeye ni kwamba ameamua kuandika maneno machache niseme, kwa sababu hajataka kutumia maneno mengi sana. Unajua haina sababu ya kuandika maneno mengi, kwa sababu maneno ambayo ameandika pia ni mazuri na yanaonyesha jinsi gani ambavyo mheshimiwa alikuwa ni jembe au vipi. Ameandika kwamba Afrika kiukweli tumepoteza jemedali. Yani unajua hayo ni maneno fulani mazuri na mazito pia, kwa sababu Mheshimiwa John ambayo alikuwa akiyafanya yaligusa Afrika kiujumla. Unakumbuka pia kunako sakata la gonjwa ambalo lilisumbua kidogo hapa siku za nyuma, jinsi ambavyo aliipigania na kutotaka watu kuweza kuliendekeza hasa hasa hapa nchini Tanzania, kitu ambacho kilishangaza sana dunia kuona kwamba huyu ni rais wa ajabu sana kuwahi kutokea hapa barani Afrika, lakini pia dunia kiujumla, kwa sababu ilikuwa sio rahisi na mambo ya karantini na vitu kama hivyo ambayo Mheshimiwa Rais hakuwahi kukubaliana nayo. Hii ilipelekea yeye kupata umaarufu mkubwa sana. Sasa Tanasha Donna akiwa kama shemeji wa taifa ambaye tunafahamu pia mahusiano yake yeye pamoja na Diamond Platnumz wamekuwa watu wa karibu sana ambao walikuwa karibu na Mheshimiwa Rais. Hii imempelekea yeye kuumizwa kwa kiasi kikubwa. Naamini pia amewakilisha Wakenya walio wengi, wale ambao wanamkubali Mheshimiwa Rais. Naamini pia kwamba wapo wengi ambao wameandika hizi jumbe kuhusu msiba wa Mheshimiwa Rais, lakini pia wapo wa celebrities ambao wameandika vitu vyao. Tumebahatika Kuona ujumbe wa Tanasha Donna kwa sababu ni msanii mkubwa na anafahamika. Tunaamini ni kwa mapenzi ya wale wengine ambao tungetamani kuona jumbe zenu. Ziko jumbe nyingi sana, tukisema tuweke zote hapa itakuwa ni ngumu, lakini naamini hii ya Tanasha Donna inatosha kabisa kuwawakilisha Wakenya wengine mlio wengi, kwa sababu mmeguswa kwa namna moja ama nyingine, na si kutokea Kenya tu, hii ni kutokea Uganda, naamini pia Nigeria pia. Nimeona comment na pia caption za wasanii wengi ambao wameguswa na kifo cha Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, lakini pia kutokea nchi zingine pia. Asante sana kwako wewe mwanafamilia wa Gospel Unlocked kutokea popote ambapo upo, na pole nyingi zikuendee kwa sababu kipindi ambacho tuko nacho kidogo hakiko poa, lakini tumwombee mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli aweze kupumzika mahali pema peponi na Mwenyezi Mungu awabariki. Mimi naitwa Samba, hii ni Gospel Unlocked. Nafikiri time nyingine itakuwa poa sana.